Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaomba uendelee kutufuatia kwenye akaunti yetu ya YouTube DSS TV Tunduma.
Wafiwa wote, wazazi wetu na wadogo zetu, tunashukuru sana kwa michango yenu yote mlioweza kutuwezesha kwa siku ya leo. Nimesimama hapa kwa niaba ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo. Kazi yetu ni kusaidia kila mtu ambaye anapata matatizo hasa ya kufiwa. Kwa tunaombeni tuwe tunashirikiana kwa kila msiba. Tunaomba mfiwa asogee mahali hapa, tuna kichache cha kuweza kukitoa. Tuna 116,700.
Mama huyo, nyinyi wote na wote ambao mmekuja kwenye msiba huu, inaonyesha kwamba mama yetu alikuwa ni mtu wa watu. Kwa sababu hiyo, mimi niwaombe watoto muendelee kuwa wamoja, lakini kama mama alivyolikimbilia kanisa, na nyinyi endeleeni kubaki kuwa waumini wazuri, kwa sababu mkimshika Mungu hamtapungukiwa na kitu chochote cha kwenye raha ya milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna rambirambi yetu kidogo, na sisi tunaomba tuwakilishe, kwa sababu huyu mama alikuwa mpiganaji kwenye chama, na tumeona hatuwezi kuja kuleta maneno matupu, lazima tutoe rambirambi. Sisi chama ambacho mama alikuwa anatumika huko, tunatoa pole yetu kidogo sana, shilingi 400,000. Naomba
Mwalimi sana,
na katoni ya sukari shilingi 400,000 na katoni ya sukari. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nikabidhi muhusika, mtoto wa marehemu aje.
mwalimi sana, nguluve akutange mama. Ndakafijwa Abanyakyusa.
Asante sana, Mungu atie nguvu.
Mtangazaji hapa alikuwa ananiuliza wa DSS TV kutokana na kile kilichotokea msibani pale kwamba Chama cha Mapinduzi tumetoa rambirambi ya kutosha kabisa leo, lakini ambayo imejaribu kukidhi eneo kubwa la msiba huu. Lakini mimi nataka nimwambie kitu kimoja na niwaambie na Watanzania wengine wajue, Chama cha Mapinduzi kimejengwa katika misingi ya ujamaa, kujitegemea pamoja na uzalendo. Kwa hiyo mwananchi yoyote ambaye atakuwa ni mjamaa, mwananchi yoyote atakayekuwa mzalendo, swala la kuchangia matatizo ya watu kwake litakuwa ni jambo la lazima. Kwa hiyo kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinatokana na watu, hivyo ni lazima Chama cha Mapinduzi tutajikita katika kutatua kero za watu, tutajikita katika kushiriki matatizo ya watu kwa hali na mali, lakini pia tutajikita katika kushiriki katika furaha zao, kwa sababu hatuwezi kuwa chama kama hatushiriki kwenye matatizo ya watu na furaha zao. Lakini niombe na vyama vingine viige mfano huu wa kusaidia matatizo ya watu, kwa sababu vyama vyote vinalenga kuwasaidia watu, vyama vyote vinalenga kuwaongoza watu ili kuwatatulia matatizo yao, lakini Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoonesha mfano huo kwa mji wetu huu wa Tunduma. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema wananchi wote tunapaswa kusaidiana katika matatizo ili tujenge uzalendo wetu na umoja wetu. Kumekuwa na mambo mengi misibani, siasa zimeingia sana sasa hivi, maneno yamekuwa ni mengi, tunafanya ule msiba unakuwa mgumu kwa sababu ya maneno. Basi tujitoe watu kwa ajili ya kuchangia ili tutoe matatizo kwa wale ambao wamepata matatizo. Lakini Chama cha Mapinduzi tutaendelea kutoa mshikamano mkubwa, tutaendelea kufanya juhudi kubwa katika kutatua matatizo ya watu, lakini tutashiriki katika sherehe zao na furaha zao. Tunaomba watualike, tunaomba watufahamishe pindi wanapokuwa na matatizo. Asanteni sana.
DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi.